Utekelezaji wa mradi wa usindikaji gesi asilia LNG. Mheshimiwa Spika, sote tumekuwa miongoni mwa mashuhuda wa kusuasua kwa muda mrefu kuanza kwa utekelezaji wa mradi wa uchakataji gesi asilia. Kwa msingi huo, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanikiwa kutegua kile kitendawili cha muda mrefu cha lini ungekuwa utekelezaji wa mradi wa uchakataji wa gesi asilia ungesimama kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, kufuatia juhudi kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita, tarehe 11 mwezi huu wa sita tulishuhudia kuingiwa kwa makubaliano ya awali ya mkataba wa nchi hodhi na kampuni za kimataifa za ufuatiliaji mafuta kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa LNG. Katika kuhakikisha azma ya Mheshimiwa Rais inatimia, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa viongozi na watendaji wa sekta husika kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mradi wa LNG unaleta manufaa yaliyokusudiwa kwa taifa letu, ikiwa ni pamoja na kuongeza mapato ya serikali yatokana na mauzo ya gesi, kuzalisha ajira za muda mfupi na za kudumu na kuimarisha mapato ya uchumi na Watanzania kupitia mauzo ya bidhaa na huduma mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Spika, serikali kwa upande wake itaendelea kuhakikisha kuwa inavutia wawekezaji wanaokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 30 kutoka nje kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Lakini vile vile naielekeza Wizara ya Nishati kuhakikisha kuwa inatumia vyema fursa ya uwepo wa mradi wa LNG kuimarisha uzoefu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC katika shughuli za gesi pamoja na kuwezesha upatikanaji wa gesi asilia iliyochakatwa kwa ajili ya matumizi ya majumbani.